Hujambo mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Michezoni. Jina langu ni Irene Kilango, na katika story iliyo make headline kwa siku ya leo ni Simba na Dar es Salaam Young African waingiza milioni 269. Shirikisho la Soka Tanzania TFF limeweka wazi mapato ya mchezo wa hatua ya nusu fainali ya kombe la FA kati ya Simba na Dar es Salaam Young African ambao umeingiza jumla ya shilingi milioni 269 kwa tiketi ambazo ziliuzwa. Katika mchezo huo ambao ulipanga kuingiza mashabiki 30,000, ikiwa ni nusu ya mashabiki 60,000 walitakiwa kuingia kutokana na kujikinga na ugonjwa wa hatari wa COVID-19 unaotokana na virusi vya corona. Mauzo ya tiketi za mchezo huo yalisimamiwa na halmashauri ya manispaa Kinondoni baada ya kumalizika kwa mkataba wa kampuni ya Selcom ambayo ilikuwa ikihusika na kuuza tiketi za mechi ambazo zinachezwa kwenye uwanja huo. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na TFF, katika mchezo huo uliopangwa weekend iliyopita kwenye uwanja wa Taifa na Simba kuibuka na ushindi mnono wa mabao 4-1 ambao jumla ya mashabiki 22,990 waliokata tiketi waliingia. Katika jukwaa la VIP A zilizouzwa ni tiketi 93 sana shilingi milioni 2,700,090, wakati VIP B zilizouzwa ni tiketi 1520 sawa na shilingi milioni 38,000 na VIP C zilizouzwa ni tiketi 1454 sawa na shilingi milioni 29 na 80,000, huku mzunguko zilizokuwa zimeuzwa zikiwa ni tiketi 19,923 sawa na shilingi milioni 199,230,000, iliyopelekea kwa jumla ya shilingi milioni 267,100 ambazo zimepatikana kwenye mchezo huo. Na hayo ni mapato ambayo yametokana na mchezo wa FA kati ya Simba na Dar es Salaam Young African ambao ulichezwa mapema Jumapili ya wiki iliyopita. Jina langu ni Irene Kilango.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.